Mimi naitwa Rama Kadende, mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio. Mechi ya leo mtandao umeionaje?
Timu kwanza ilikuwa ni dhaifu. Sisi tulikuwa tunajua kabisa Simba anashinda. Kama kwa amemshambulia muda wote timu imerudi nyuma sasa huku. Na unajua kabisa uwanja wa Mkapa mtu atoki kila laini. Timu dhaifu kuanzia ameanza dakika ya kwanza mpaka ya 90 timu ipo nyuma. Kwanza mimi ninachokiangalia timu ya Simba aliyokuwa nao mwaka uliopita miaka mitano ni bora kuliko hii hapa. Na uhakika kama ile timu ingekuwepo mpaka saa hizi hii mechi ilikuwa imeshaishia nani Misri. Timu ile ilikuwepo ilikuwa ni bora, ilikutana na timu bora. Na ndio maana matokeo yalikuwa yanabadilika. Simba chapigwa papa kwa Mkapa akapigwa comeback. Mnakumbuka goli 3 akabaki papa kwa sababu alikutana na timu bora. Lakini hii timu amekutana nao alipigwa 3. Hii Al Nassr sio timu nzuri. Timu kwa tumeiona kwa nafasi ya 4 sio shida. Kwa sababu kuna watu magoli anafunga kubahatisha tu. Umesikia? Hata Bongo tunaiona hapa. Mtu anafunga magoli kubahatisha. Hatuwezi kulinganisha. Kwa sababu kama ingekuwa ndio Yanga inacheza na hii timu sasa tulikuwa tunaongea mambo mengine ni 7-7. Alikuwa anapigwa 7. Kwao 7 huku 7 au 5. Lakini ili apambane afikie kwetu tulipofikia. Asiturudishe nyuma kwenye mechi ya Biola Cup zaidi kwa sababu amefika fainali. Kufika mara nyingi amefika nusu fainali au fainali. Shida tu unafika robo fainali hapo hamna chochote kinachopatikana. Kati ya Simba na Yanga nani alikimbia uwanja?
Ndio amesema.
Timu ya taifa tumeenda kucheza na Morocco. Hatukufanya mazoezi tukatalia. Hatukuingiza timu.
Mliongeza.
Kwa nini Yanga wakimbize nani Simba wakimbize timu?
Mlipeleka mabouncer.
Timu ya Simba ilikuwa ni mbovu. Timu ya Simba wachezaji wanaunganisha Simba ni timu wachezaji wawili. Ni Kamara na Chemalon. Hiyo timu kuonekana hawapo watu walijua kabisa wanakufa. Mpanzu ni Mpanzu vipi? Mpanzu sikia siku tunamuona. Ni mchezaji kipindi kimoja hivi kakutana na Waarabu leo ndo amewanyoosha. Ni mchezaji kipindi kimoja hata timu tunaiona kila siku hapa. Kakabwa na watoto wadogo sembuse hapa. Hawana mchezaji kama Pacome. Hawana mchezaji kama Aziz Ki. Hawana midfield namba 6 kama Aucho, hawana.